Ameanza siku ya kwanza ziara yake nchini Uingereza. Rais alialikwa na salamu ya bunduki na farasi walipopanda wakati helikopta yake ilipotua kwenye kasri ya Windsor nje ya London. Bwana Trump kisha alisafiri kwa behewa moja na Mfalme Charles katika maandamano kupitia uwanja wa kasri. Wakati huo huo, maandamano ya kupinga ziara ya Rais Trump yamefanyika katikati mwa London. Awali nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Philemon Muhando akiwa nchini Marekani na mkazi wa jiji la London nchini Uingereza Sheila Nyenyeka. Kwanza nitaka kufahamu namna ziara ya Trump ilivyopokelewa.
Kwanza kabisa Uingereza na Marekani wana uhusiano wa kihistoria ambao wanauita special relationship, na unakwenda kihistoria tangu wakati wa vita ya pili ya dunia ambapo mataifa haya yalisimama bega kwa bega kushirikiana kwa ajili ya kushinda utawala wa kinazi wa Hitler, na baada ya hapo uhusiano huo umeendelea na kumekuwa na utamaduni wa viongozi wa Marekani kufanya ziara ya kitaifa Uingereza na vilevile viongozi wa Uingereza kwenda Marekani. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pili ni ziara pia ya kidiplomasia. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo mataifa haya mawili yanaazimia kuyazungumzia, na japo mpaka sasa hivi haijulikani kama watakubaliana, lakini kuna suala la usalama Ukraine na Gaza ambapo mataifa haya yametofautiana, na vilevile kuna suala la biashara na uwekezaji katika masuala ya teknolojia na vilevile katika masuala mengine ya viwanda na katika sekta zingine za kiuchumi.
Philemon, mbali na hayo, ziara ya Trump pia itakuwa na ushawishi wowote kuhusu sera ya Uingereza kuhusu jumuiya ya kujihamia NATO, Urusi na vita vinavyoendelea mashariki?
Ushawishi wa Uingereza utakuwa ni mdogo sana. I mean, unaweza usiwe na uzito kwa sababu ikumbuke kwamba Uingereza ilijitoa kwenye Umoja wa Ulaya na kwa hiyo baada ya hapo japokuwa Uingereza imekuwa ikiendelea kushirikiana na mataifa mengine ya Ulaya katika masuala mbalimbali, lakini inapokuja katika ushirika wa NATO, kuna mataifa mengine mengi ambayo yanaweka ushawishi pale pia. Kwa hiyo kama ikitokea kwamba Uingereza wanataka kuzungumzia jambo lolote NATO kuhusiana na ziara ya Trump, ushawishi unaweza sio mkubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana na hususan ikichukuliwa kwamba mataifa mengi ya Ulaya kama mojawapo ikiwa Ufaransa yametangaza kutambua Palestina kama taifa. Kwa hiyo ushawishi wa Uingereza kubadilisha mawazo ya ama kubadilisha mwelekeo wa kisera kwa mataifa mengine ya NATO.
Trump amewekea Uingereza vikwazo vya ushuru katika bidhaa zinazotoka nchini humo. Je, ziara hiyo itarahisisha mazungumzo ya kibiashara kati ya Uingereza na Marekani?
Mpaka sasa hivi ni vigumu kuzungumzia kwa sababu hata tunavyozungumza sasa hivi ziara ndo imeanza ama ndo wako katika mazungumzo na ambayo mojawapo ni hilo swala la ushuru. Kwa hiyo itategemea na namna ambavyo kila taifa litakuwa na utayari gani katika kuachilia ama kucompromise kwenye baadhi ya maeneo ili kwa ajili ya kupata matokeo ya katika haya makubaliano ambayo wanazungumzia sasa hivi. Kwa hiyo ukichukulia kuna suala la Uingereza wanatarajia kwamba Marekani kuwekeza katika kwa mfano eneo la teknolojia katika AI na vilevile katika nguvu ya nyuklia kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Lakini kwa Uingereza kupata unafuu wa ama ahueni katika ushuru itategemea na namna ambavyo kila taifa litakuwa na utayari gani kuachilia baadhi ya misimamo ama kuachilia baadhi ya position ambazo wamekuja nazo katika hayo mazungumzo.
Na unadhani tukiangalia swala la Palestina, na unadhani Trump atahimiza Uingereza kuwa na msimamo wa tofauti katika kuitambua Palestina kama eneo huru?
Huo utakuwa ni mtihani mgumu sana kwa Trump kwa sababu Suala la Palestina kwa Uingereza hususan kwa waziri mkuu aliyeko sasa hivi ni suala ambalo ni mwiba mzito kwa sababu kumekuwa na maandamano na shinikizo kubwa kwa mataifa mbalimbali kuchukua hatua ya kinachoendelea kule Gaza, na tayari serikali ya Uingereza na yenyewe imeashiria kwamba ina angalia kuitambua Palestina kama taifa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ambayo Uingereza itaondoka kwenye huo msimamo, kutakuwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa ndani ya Uingereza, kutoka kwa wananchi na kutoka kwa wabunge, na kwa hiyo shinikizo la kisiasa na shinikizo la kimataifa kwa Uingereza litakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni vigumu kuona kama Uingereza itabadilisha msimamo ama itaweka msimamo wake kulingana na msimamo wa Marekani katika suala la Palestina.
Na safari hii ya Trump itachukuliwaje na mataifa mengine ya Ulaya kama Ufaransa na Ujerumani?
Inachukuliwa kwa namna tofauti kutokana na kila taifa lina vipaumbele gani katika sera ya kimataifa na vilevile vipaumbele katika masuala ya ushirikiano wa kiuchumi na diplomasia ya kiuchumi. Na ikumbuke kwamba tangu Trump alipoingia madarakani katika awamu ya pili, uhusiano kati ya Marekani na mataifa ya Ulaya umeyumba hususan kutokana na kwanza, katika eneo sera ya kiuchumi, ushuru wa kupandishwa kwa ushuru kwa bidhaa mbalimbali katika mataifa ya Ulaya, lakini vile vile katika swala la masuala ya usalama na masuala ya kimataifa, kwa mfano Ukraine, ambapo mataifa mengi ya Ulaya yanaona kama vile Marekani haifanyi jitihada za kutosha kumshinikiza rais wa Urusi Putin kusitisha mapigano dhidi ya Ukraine. Na kwa hiyo kumekuwa na mahusiano kati ya mataifa ya Ulaya na Marekani yameyumba kutokana na kutofautiana katika hayo masuala na masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwa kila taifa naweza kusema kwamba inategemea na vipaumbele vyao, wanataka kufanikisha masuala gani katika sera za kiuchumi, katika uwekezaji, katika mambo ya usalama. Lakini kwa ujumla mahusiano yao hayako karibu sana ukilinganisha na utawala kwa mfano wa Biden kabla ya Trump hajaingia kwenye urais mwaka huu wa 2025.
Kando na biashara na diplomasia, tutarajie nini zaidi katika ziara hii ya Trump nchini Uingereza?
Kwa Rais Trump kwa ziara hii pia anatarajia kuonyesha picha kwamba yeye ni kiongozi bado ana ushawishi katika sio tu ndani ya Marekani lakini vile vile kimataifa. Kwa hiyo tutarajie kwamba atatumia fursa hiyo kwa mfano katika mazungumzo yanayoendelea sasa hivi kujiweka kisiasa kwamba yeye ni kutokana na mambo ambayo amefanikisha kwenye hii ziara, kuonyesha kwamba yeye bado ni rais imara sio tu Marekani lakini vile vile ni katika anga za kimataifa.
Ni mchambuzi wa